بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1447, insha Allah taala katika hiki kikao kuna masala ambayo endelea ni ya usie na kuyazungumzia kwa sababu ya umuhimu wake na wakati wake. Kuna swali ambalo wengi katika ndugu zetu wauliza kuhusu masala ya kuwa anapofariki Muislamu akiwa adaiwa saumu, je, hukumu yake ni vipi kwa warithi wake? Mwanzo kabla sijazungumzia hili swala, tufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ruhusa alipoamrisha na kufaradhisha somo na kusema, waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, kwa yule ambaye atakuwa ni mgonjwa ama yuko katika safari, ana ruhusa ya kula mchana wa Ramadhani kisha atalipa baada ya Ramadhani. Kwa mfano, ikatokea kuwa mtu alikuwa mgonjwa mwezi wa Ramadhani akaendelea kuwa mgonjwa mpaka baada ya Ramadhani, mpaka akafikiwa na mauti, ni mgonjwa, bi maana hakupona ni maradhi. Yawezekana yale maradhi ambayo amempata ni maradhi ya kuja na kuondoka, ameshikwa na malaria ikawa ni sababu ya kufa. Siku 10 za mwisho za Ramadhani akashikwa na malaria, akaendelea nayo, siku ya Eid, siku ya pili, ya tatu akafariki. Huyu hana kulipa wala hana kulisha, hadaiwi chochote, sababu hakuishi min ayamin ukhra, hakuishi zile siku ambazo atakana alipe. Kwa huyu hana chochote, huyu hatuzungumzie huyu. Huyu halipi sababu ashakufa na halishiwi maskini, kwa sababu aslan hakuishi katika siha yake baada ya Ramadhani, alikufa na yale maradhi, basi jambo lake likaondokea hivyo. Kwa huyu hadaiwi chochote. Lakini sisi tumzungumzia yule ambaye alikuwa mgonjwa, kwa mfano katika mwezi wa Ramadhani akawacha siku kadhaa, 4, 5, Ramadhani kaisha, akasema nitalipa. Sababu sheria pia haikukulazimisha kuwa lazima baada ya Ramadhani moja kwa moja ulipe, la fa'iddatun min ayamin ukhra, masiku yako mengi. Akasema nitalipa, kapita mwezi wa Shawwal, nitalipa, kavuka barabara, pigwa dafrau, kafulia mbali, kajifia. Haya, amekufa na huku yuadaiwa somo, na aliishi masiku ambayo alikuwa yuwaweza kufunga lakini hakufunga. Hapati dhambi kwa hilo, hapati dhambi kwa sababu sheria haikumwekea kuwa lazima moja kwa moja inapoisha Ramadhani ulipe. Umepewa nafasi. Na ndio Aisha radhiallahu anha alikuwa akilipa wakati wa Shaaban wa ala tarahi. Sasa huyu aliyekufa akiwa yuadaiwa somo au alisafiri katika mwezi wa Ramadhani, zile siku akawacha kufunga, kisha baada ya Ramadhani akakaa mwezi mmoja miwili hakulipa zile siku, mtalipa mara akafikiwa na mauti akafa. Binadamu, nafikiri muone sura ya masala. Je, hawa watu wake walioko nyuma jukumu lao ni nini? Hilo ndio suala ambalo tunazungumzia hapa.
Nilitaja na nataja mara nyingi kwa wanafunzi kuwa kuna bahthi nzuri sana katika kitabu Ahkamul Janaizi wa Bid'aha للشيخ الألباني رحمه الله تعالى, ukurasa wa 213 hapo chini waanza kuzungumzia swala hilo chini ya maudhu ma yantafi'u bihi almayyit, kile anachonufaika nacho maiti akifanyiwa na watu wake. Akafika katika masala alipokuwa yuwayataja yale anayonufaika nayo maiti akifanyiwa na watu wake, bimaana ile amal akifanyiwa ajiri yake yamfikia. Akasema mwanzo ametaja duaul muslimi lahu, Muislamu kumwombea ndugu yake aliyefariki, kimwombea dua, ile dua yafika, kumwombea maghfira, kumwombea rahma. Kisha suala la pili akasema qada'u waliyi almayyiti sawma an-nadhri anhu, kumlipia yule wali wa maiti saumu ya nadhiri, kumlipia yule maiti saumu ya nadhiri. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, angalia hapa ametaja kwa dikka sana, hakusema saumu yoyote, asema saum an-nadhr, kumlipia saumu ya nadhiri. Na sote tufahamu kuwa saumu ya mwezi wa Ramadhani sio saumu ya nadhiri. Sasa alizungumzaje hili jambo kwa nukuu alizozitaja ndio nasoma sasa. Qala rahimahullah ta'ala qada'u waliyi al-mayyit sawm an-nadhri anhu wa fihi ahadith. Al-awwal, kataja hadithi zilizotaja suala hili. An Aisha radhiyallahu anha, na hapa naomba upashikie vizuri, alipokea hadithi nani? Tu pamoja Aisha radhiyallahu anha. Sikiliza, kuna faida hapo kubwa sana. An Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu. Hadithi ya hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote anayefariki akiwa adaiwa saumu, sama anhu waliyuhu, wali wake atamfungia. Umeelewa hadithi? Kwa hii hadithi kulingana na ilivyo hii, yaingia hapa ndani aina yoyote ya somo, iwe ni somo ya Ramadhani au somo ya nadhiri. Mtu akaweka nadhiri akasema, mimi namwekea nadhiri Allah nitafunga kwa ajili yake siku tatu. Na wengine wafanye ile nadhiri ya kibakhili, mkipoa mtafunga siku tatu, basi akapata shifa, adaiwa sasa zile siku tatu. Hii ndio nadhiri tuzungumzie. Na hapa tuna saumu ya Ramadhani ambayo ni ya faradhi, si ya nadhiri. Sasa katika hii hadithi ya Aisha radhiallahu anha yaingia ndani yake aina zote za saumu. Man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu. Hii iko wazi kabisa. Nimewauliza, nataka mshike vizuri, aliyepokea hadithi hii nani? Ni Aisha. Kuna faida alafu baadaye mtaipata. Athani, hadithi ya pili inayozungumzia swala hilo, عن ابن عباس رضي الله عنهما, حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن امرأة ركبت البحر فنذرت. Kuna mwanamke alisafiri kwa njia ya bahari akaweka nadhiri, inillahu tabaraka wa taala anjaha an tasuma shahran, kwa Allah subhanahu wa ta'ala akimfanyia salama safari yake akafika huko endako salama, basi atafunga mwezi. Na hili laeleweka kwa wakati ule, sababu vile vyombo vyenyewe vya bahari vilikuwa ni vyombo ambavyo mara moja yale mawimbi yakipiga kile chombo chaweza kupenduzwa. Kwa akaweka nadhiri, ingawa nadhiri kama hii imekatazwa. Mtume sallam amekataza nadhiri ya aina hii, akasema innama yustakhraju min albakhil, Nadhiri kama hii yafanywa na mtu bakhili, ni kama ambia Mola wake, ukinifanyia na mimi nitakufanyia, usiponifanyia mimi sifanyi. Na Mtume wa sallam asema hili halibadilishi qadar. Usifikirie kuwa mgonjwa wangu akipona nitachinja ng'ombe, ukafikiria kama ameandikiwa mauti atapona. Haponi, atakufa hivyo hivyo. Hata ukasema nitachinja ngamia pia, kile kilichokadiriwa na Allah ndicho kinachokuwa. Kwa hakuna haja ya kuweka nadhiri. Lakini ikiwa mtu ashaweka, lazima afanye nini? Aitekeleze. Nadhiri bora ni ipi? Ni ile mtu yojitolea mwenyewe bila ya kusema badala ya hii nitakupa hii. Mimi mwenyewe najiwekea nadhiri nitafunga siku 3. Hiyo yasifiwa. Hiyo nadhiri nzuri, la basi. Sio nikipona nitafanya hivi, sio nikifanya kile, nikipata kazi nitafunga siku. Na wengi katika hawa wasema nikipona nitafunga mwezi, kisha baada ya kupona akiangalia mwezi mzima, kwani Ramadhani ujifaradhisha mwenyewe. Sheria haikukuwekea alikuwa uzito kama huo. Wewe ungemuomba moja kwa moja Allah akupe shifa, basi Allah atakupa shifa. Kulikuwa hakuna haja wewe kusema hivyo. Lakini maadamu ushasema, khalas, likiwa kama hivyo ulivyosema, ni wajibu juu yako kuitekeleza nadhiri. Umeelewa maana nadhiri? Ibn Abbas asema kuwa kuna mwanamke alipanda jahazi, chombo cha bahari, akasema Allah akiniokoa nikarudi salama, basi nitafunga mwezi. Fa anjaha Allahu azza wa jalla, Allah akamuokoa karudi salama. Falam tasum hatta matat. Ukuweka nadhiri wansal, lakini ukifika time ya kutekeleza, huyu mama hakufunga. Allahu a'lam sababu zake zilikuwa nini, lakini hakufunga mpaka akafikiwa na mauti akafa. Na huku yadaiwa nadhiri ya mwezi mzima somo. Fajaat qarabatun laha imma ukhtuha au ibnatuha ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaja mtu katika jamaa zake yule mama, imma ukhti yake au binti yake, akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhakarat dhalika lahu, akamtajia Rasulullah, kama ni binti asema mamangu, kama ni ukhti dadangu, alikuwa yuadaiwa mwezi nadhiri, hakuwahi kufunga, kafariki. Bimaana atakafatwa kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule mama, araaituki law kana alaiha daynun kunti taqdinahu, hebu nikuulize swali, ingelikuwa huyu mama alikuwa na deni adaiwa, akaja mwenye kutaka haki yake, utamlipia deni lake? Qalat na'am, yule mama akasema ndiyo, nitamlipia. Qala fadainu Allahi ahaqqu an yuqda, basi deni la Allah ni haki zaidi lilipwe. Faqdi an ummiki, basi na wewe mlipie deni lake mamako. Faqdi an ummiki, mlipie mamako deni lake, deni la nadhiri. Kwa akafungiwa ule mwezi wake, soma nadhiri. Ukiangalia hadithi ya kwanza imezungumza umuman somo ya aina yoyote. Hii hadithi ya pili imezungumzia somo ya nadhiri. Athalitha, hadithi ya tatu. Mwanzo tutataja hizi hadithi kisha ndo tutaanza kusoma maelezo hapa. Anhuma aidan an Ibn Abbas anna Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu al-Ansari al-Khazraji استفتى رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أمي ماتت وعليها نذر فقال اقضه عنها. Sa'd ibn Ubada alikuja kwa Mtume sallam akamwambia Rasulullah, mama yangu amefariki na nadhiri, amemwekea Allah nadhiri. Akamwambia nenda kamtekelezee nadhiri yake, akamwamrisha itekeleze ile nadhiri. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala baada ya kuorodhesha hizi hadithi akasema hivi, qultu ay Sheikh Al-Albani sema wa hadhihi al-ahadithu صريحة الدلالة في مشروعية صيام الولي عن الميت صوم النذر. Hizi ahadithi ziko wazi Dalili yake iko wazi kuwa sheria imemwelekeza wali wa yule maiti yule aliyefariki kumfungia somo ya nadhiri. Illa anna alhadith alawwal yadullu biitlaqihi ala shay'in zaidin ala dhalika wa huwa annahu yasumu anhu sawm alfardhi aidan. Lakini tukitizama hadithi ya kwanza tuliyotaja, hadithi ya nani? Ya Aisha, utakuta kuwa kuna kitu cha ziada hapa, kuwa ukiisoma ile hadithi yaingia ndani yake pia somo ya faradhi ambayo ni somo ya Ramadhani, sababu yasema man mata wa alayhi siyamun, siyam yaweza kuwa yote, yaweza kuwa faradhi, yaweza kuwa nadhiri, sama anhu waliyuhu. Kwa hivyo hapa yaingia pia somo ya faradhi. Waqad qala bihi Shafi'iyya, na hii ndiyo qaul ya Shafi'iyya. Shafi'iyya wasema kuwa anapofariki mtu na yuadaiwa somo ya Ramadhani pia atafungiwa na watu wake. Hii ni kauli katika aqwali Shafi'i, katika madhhab ya Shafi'i. Wa huwa madhhab Ibn Hazm wa ghairihi, na ndio madhhab Ibn Hazm al-Andalusi. Ibn Hazm al-Andalusi huyu ni mwanachuoni mkubwa kutoka Spain, yujulikana kama Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah ta'ala. Ana kitabu chake Al-Muhalla bil Athar, na huyu alikuwa ni dhahiri, yani yachukua hukumu katika hadith kama inavyodhihiri vile wazi. Ana maelezo mengi, achana naye, tumweke kando Ibn Hazm al-Andalusi. Wa dhahaba ila al-awwal al-Hanabila. Hanabila wao wakaenda kuwa atafungiwa somo ya nadhiri peke yake, ile kauli. Bal huwa nasu al-Imam Ahmad, faqala Abu Dawud fi al-Masail sami'tu Ahmad ibn Hanbal qala la yusamu 'anil mayyit illa fi an-nadhri. Kwa Imam Ahmad yeye wasema kuwa asifungiwe maiti isipokuwa somo ya nini? Ya nadhiri peke yake. Kwa tumeona hapa mpaka kufikia hapa kuwa aqwal za wanawavyuoni zatofautiana katika masala ya kumfungia maiti. Wengine wamekwenda katika kauli ya kuwa yajuzu kumfungia maiti somo ya faradhi na ya nadhiri. Wengine wasema la, atamfungia nadhiri ama somo ya faradhi hamfungii, bali hapo wasema atalisha maskini katika kila siku moja katika zile siku alizoziacha. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala endelea kusema, akasema wahamala atba'uhu alhadith alawwal ala sawm an-nadhri, wafuasi wa Imam Ahmad ile hadithi ya Aisha radhiyallahu anha wakasema ile ni kweli imekuja moja kwa moja, sama anhu man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyu, lakini imekusudiwa somo ya nadhiri. Mmetoa wapi haya? Sikiliza makini. Bidalili ma rawat Amratu, kwa dalili ya mapokezi aliyopokea Amra, anna ummaha matat wa alayha min Ramadhan. Huyu Amra mama yake alifariki akiwa adaiwa masiku ya mwezi wa Ramadhani. Faqalat li Aisha, akamwambia Ummu almu'minin Aisha, aqdhihi anha, je, nimlipie mama yangu zile siku alizoziwacha za Ramadhani? Qalat la. Anajibu hivi nani? Aisha, yule aliyepokea hadithi ile akasema la, bal tasaddaqi anha makana kulli yawmin nisfa sa'in ala kulli miskin, bali toa sadaka, yani alipe kwa kulisha maskini badala ya kufunga. Kila siku moja aliyoacha utatoa nusu pishi kwa maskini, yani bimaana kwa ufupi lisha maskini mmoja kila siku, na nusu pishi ni sa'ain. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema nayo ni nusu kilo na gramu 40. Kiufupi hapo nusu kilo kama ni mchele hivyo toa, ingawa ukipika ukiwalisha mara moja ni bora zaidi ya wasahali, sababu nusu kilo waweza kula zaidi ya mtu mmoja.
Ukipika itakuwa kidogo zaidi. Utawapikia kama ni ghadaa, kama ni asha, watakula watu washibe, basi yatosheleza kwa idadi ya zile siku alizoziwacha. Sasa hapa hii fatwa hii yatolewa na nani? Na yule aliyepokea hadithi inayosema man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyuhu. Na wanawavyuoni wasema mpokezi wa hadithi aifahamu zaidi hadithi aliyopokea kuliko mtu mwingine. Hamjaelewa bado. Yule aliyepokea hadithi katika masahaba yeye ndiye anaelewa zaidi Mtume sallam amekusudia nini kuliko mtu yote mwingine, sababu yeye ndo amepokea kutoka kwa Mtume sallam directly. Kwa hiyo huwezi kuja leo ukasema mimi ninaifahamu hadithi kuliko Aisha radhiallahu anha, wakati yeye ndo amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu aliyepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akanusha kuwa Ramadhani humlipii yule anayefariki, humlipii somo, wamlishia maskini katika kila siku. Tuko pamoja mpaka hapo? Bado kuna maelezo. Tayeb. *الشيخ الألباني (رحمه الله تعالى)* baada ya kueleza hii akasema, na Ibn Abbas akataja riwaya Ibn Abbas, nafupisha takhrij, wa bidalili ma rawa Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas qala, Ibn Abbas radiyallahu anhu asema idha marida ar-rajulu fi Ramadan, Ibn Abbas habru al-umma asema mtu akiwa mgonjwa katika mwezi wa Ramadhani, thumma mata wa lam yasum, kisha akafariki kabla ya kufunga, yani kulipa somo yake, ut'ima anhu, basi atalishiwa maskini katika kila siku moja. Hakusema atafungiwa, atalishiwa maskini. Walam yakun alayhi qada'un, wala hana juu yake kulipa. Wa in kana alayhi nadhrun, lakini ikiwa ana somo ya nadhiri, qada anhu waliyuhu, wali wake atamlipia zile somo, atafungiwa kama nadhiri. Kama ni faradhi atalishiwa maskini mmoja mmoja. Umeelewa tofauti? Kwa hii ni fatwa ya Aisha radhiallahu anha, mpokezi wa hadithi, na kadhalika ni fatwa ya nani? Ya Ibn Abbas. Na tuelewane pia, hadithi inayofuata pia aliyotaja *Sheikh Al-Albani* ya pili hapa imepokewa nani? Na Ibn Abbas. Kwa ni kama hizi hadithi zinazofungamana jambo hili zazunguka kwa hao, kwa masahaba tuliwataja. *الشيخ الألباني (رحمه الله تعالى)* sema وهذا التفصيل الذي ذهبت إليه أم المؤمنين وحبر الأمة ابن عباس رضي الله عنهما وتابعهما إمام السنة أحمد بن حنبل. هي تفصيل هي ambayo ameifuata Aisha radhiallahu anha na Ibn Abbas radhiallahu anhuma, al-Imam Ahmad akawafuata katika fatwa yake kwenye suala hili. Huwa alladhi tatma'innu ilayhi an-nafs, hii kauli ndio nafsi yatulizana kwake. Kiangalia hii kauli yatuliza nafsi ya yule anayetaka haki. Wayansharihu lahu as-sadr, kifua upata ukunjufu kwa kauli hii. Wa huwa a'dalu al-aqwali fi hadhihi al-mas'alati wa awsatuha, na ndiyo kauli ya kati na kati katika masala haya. Katika kauli zote hii ndiyo ya kati na kati. Wa fihi i'malun li jami'i al-ahadith duna raddin li ayyi wahidin minhuma, na hapa kuna kutendea kazi hadithi zote bila ya kuregesha hata moja. Zote hizo utakuwa umezifanyia kazi ikiwa utafuata kauli hii. Ma'a al-fahmi as-sahihi laha, ma'a al-fahmi as-sahihi laha, pamoja na ufahamu sahihi wa hizi hadithi. Kwa nini? Khasatan al-hadith al-awwal minha, hasa hasa ile hadithi ya kwanza. Kwa nini nasema hasa hasa hadithi ya kwanza? Hadithi ya kwanza hapa alihitaji ya nani? Aisha. Na hiyo ndio iliyofanya wale waliosema kuwa yafaa kumfungia mtu Ramadhani wametumia hadithi hii, man sama au man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu. Kwa ndio mategemezi yao, sio? Asema hasa kuifahamu hadithi ya kwanza. Falam tafham minhu ummu almu'minina dhalika al-itlaq ash-shamil fi sawmi Ramadhan. Ummu almu'minina Aisha radhiallahu anha hakufahamu ufahamu huo waliofahamu wao kuwa waweza kufungiwa mpaka mwezi wa Ramadhani. Wa hiya rawiyatuhu, na yeye ndiyo mpokezi wa hadithi mwenyewe.
Wa min almuqarrari, na ni jambo ambalo liko wazi lajulikana kwa wanawavyuoni, anna rawi alhadithi arwa bima'na ma rawa, mpokezi wa hadithi ndiye anayefahamu zaidi ile hadithi aliyopokea kuliko mtu yoyote mwingine. La siyama idha kana ma fahima huwa almuwafiq liqawaid ash-shari'ati wa usuliha, haswa haswa ikiwa ule ufahamu wake waafikiana na misingi ya kisheria. Kama huwa sha'nu huna, kama ilivyo shani katika jambo, kama ilivyo katika jambo hili. Kisha hapa akanukuu maneno mazuri sana. Qala waqad bayyana dhalika al-muhaqqiq Ibn al-Qayyim rahimahullah faqala fi i'lam al-muwaqqi'in ba'da an dhakara al-hadith wa sahahahu. Sheikh Al-Albani akanukuu maneno mazuri ya Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ambayo nitamalizia nayo kikao chetu hiki cha leo. Asema Ibn al-Qayyim alipotaja hizi hadithi hizi na aqwali za wanaovyuoni mbalimbali, akasema fataifatun hamalat hadha ala umumihi wa itlaqihi, kuna kundi la wanaovyuoni wamebeba maana ya hadithi ya Aisha ni vile vile ilivyoenea kuwa yaingia ndani yake nadhiri, yaingia ndani yake somo ya Ramadhani, zote zaingia ndani. Waqalat, kundi hili likasema yusamu anhu an-nadhru wal fardhu, atafungiwa nadhiri na faradhi. Hii ni kauli. Yusamu anhu an-nadhru duna, na wengine sema qala wa aba ta'ifatun dhalika, lakini kuna kundi lingine la wanavyuoni likakataa, likasema la, si hii na hii. Waqala, tukasema la yusamu anhu nadhrun wala fardun, hawa wakasema hakuna nadhiri wala faradhi, zote hafungiwi, atalishiwa tu maskini. Wafassala taifa, na kuna kundi la tatu likapambanua zaidi, na ndio maana Sheikh Al-Albani akasema hii kauli ya Aisha na Ibn Abbas radhiallahu anhu ndio ya kati na kati, kwa sababu kuna wale ambao wamekubali moja kwa moja na kuna wale ambao wamepinga zote, wakasema alishiwa hata kama nadhiri. Lakini hii ya tatu iko kati na kati. Kwa nini? Kuna upande umeruhusu na kuna upande umeeleza kuwa alishiwa maskini, kwa wakawa kati na kati. Qala wa fassala ta'ifatun faqalat yusamu anhu an-nadhru duna al-fard al-asli, atafungiwa huyo mtu nadhiri basi na ile faradhi ya asli ambayo ndio hii nguzo ya nini ya Ramadhani, kufunga mwezi wa Ramadhani. Wa hadha qawlu Ibn Abbas wa ashabihi. Bado nanukuu maneno ya Ibn Qayyim aliyotaja Sheikh Al-Albani, na hii ndiyo kauli ya Ibn Abbas na wafuasi wake, wa ashabi si masahaba wake na wanafunzi wake wale walikuwa pamoja na yeye, sababu yeye alikuwa ni Ibn Abbas alikuwa ni mwalimu, ana watu ambao wasomesha wanafunzi wake. Wa huwa sahih. Ibn Qayyim asema wa huwa sahih, na kauli ya Ibn Abbas ndio kauli sahihi. Lianna fardh as-siyam jarin majra as-salah, kwa sababu faradhi ya siyam ya kufunga mwezi wa Ramadhani yafuata kama mfano wa faradhi ya swala, kama vile swala ni nguzo na pia somo pia ni nguzo katika Uislamu. Fakama la yusalli ahadun an ahad, kama vile mtu hawezi kuswali kwa niaba ya mwenzake. Kuna mtu aswali, mimi naswali sasa yangu, ai ya pili namswalia babangu. Kuna mtu afanye hivyo? Hairuhusiwi kuswali badala ya mtu. Wala yuslimu ahadun an ahad, wala kuna mtu yuwasilimu kwa niaba ya mtu mwingine. Na mimi nasilimu kwa niaba ya yule fulani alifariki bila kusilimu, basi mimi nasilimu kwa niaba yake, yakubalika? Haikubaliki. Fakadhalika siyam, hivyo hivyo somo, hii somo ya faradhi zungumza. Tayib, mbona nadhiri? Asema Ibn Qayyim, wa amma an-nadhru fahuwa iltizamu, qala fahuwa al-iltizamu fi dhimmati bimanzilati ad-dain. Ama somo ya nadhiri, yule mtu mwenyewe amejiwekea ile faradhi, si sheria iliyomwekea, amejiwekea mwenyewe kwa atalazimiana na lile jambo atalifanya, kwa liko katika dhima yake kama mfano wa deni. Umeelewa sasa? Nadhiri imefanana na deni, somo ya Ramadhani imefanana na swala. Tuko pamoja hapo? Sababu hii ni fardhi ya asli, sheria ndio imefaradhisha. Fayuqbalu qada'u alwali lahu, Kama yaqdi dainahu, kwa yakubaliwa kwa nadhiri walii wake kumfungia kama vile inavyokubaliwa yeye kumlipia deni. Wa hadha mahdhu alfiqh, ndio ufahamu wenyewe sasa. Wa tardu hadha annahu la yahujju anhu wala yuzakki anhu illa idha kana ma'dhuran bit-ta'khiri. Asema katika yale inayofuata hii hukumu, haifai mtu kumfanyia haji mwenzake kwa niaba yake wala kumtolea zaka kwa niaba yake. Nini kauli katika kauli za wanavyuoni, isipokuwa akiwa aliwacha kwa sababu ya udhuru. Kwa mfano alikuwa hana uwezo wa kwenda hija, sawa, alikuwa anataka kutoa zaka, mara akafariki, ikiwa ile zaka bado hajaitoa, mtoa. Lakini yeye mwenyewe alikuwa akiambiwa nenda haji bwana, nitakwenda na haraka gani bwana, nitakwenda bwana, uwezo unao bwana, nenda haji bwana, nitafikiria inshallah, nitafikiria. Mara pa kavundika shingo akafilia mbali, na watu waambia akajifia, kajifia. Sasa Ibn Qayyim, kwa kauli Ibn Qayyim na wanafuata kauli hii, wasema kuwa mtu kama huyu halipiwi. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe alizembea, alikuwa yuwaweza kufanya ile ibada lakini hakutaka yeye kufanya. Kwa hiyo kwa nini wewe uje umfanyie wakati yeye mwenyewe alikuwa hana habari nayo? Yapita mwaka wa kwanza atoi zaka, mwaka wa pili atoi, bwana toa zaka bwana, nitafikiria inshallah, nitafikiria. Mwaka wa tatu wa nne akafariki, adaiwa kama zaka za miaka 5 hivi, na wewe wajua kuwa huwa kulipa zaka. Sasa basi wacha tumlipie zaka. Yeye alikuwa hataki kulipa, wewe mlipieni. Yeye mwenyewe habari nayo alikuwa hana. Kwa Ibn Qayyim akaitia vipi ya kauli, isipokuwa akiwa na nini? Na udhuru, kule kuchelewesha kwake. Qala kama yut'imu alwali amman aftara fi Ramadan li'udhrin. Ona, ikiwa hakuhiji kwa udhuru, hakutoa zaka kwa udhuru, yuwafanyiwa badala yake. Kadhalika katika somo ya Ramadhan wamlishia maskini kwa sababu aliziwacha zile siku kwa udhuru. Waonaje kama mtu angefuturu bila udhuru? Bimaana yuwataka kula tu yeye, hana maradhi wala si msafiri. Ibn Qayyim asema fa amma al-mufarritu min ghairi udhrin aslan fala yanfa'uhu ada'u ghayrihi li fara'id Allah ta'ala farrata fiha. Kwa mfano mtu akawa yuwala mchana wa Ramadhan kusudi, si mgonjwa si msafiri, kusudi tu yuwala. Tena hao wenye kusudi wana kusudi, yani utafikiri iwe challenge sheria. Kwa mfano unaweza kumwona vile yeye hafungi wala apika maini, naenda kununua soda baridi, sio yuwala, yani kama vile nala mchana wacha nile. Jamaa na kuna watu wafanye hivyo, unajua kuna watu wajikusanya marafiki waovu, watakuja kujuta kesho mbele ya Allah. Kisha lete maini tena, ufanya inadi, lete pika hizi. Jamaa wachukua kila tu mchana wa Ramadhani, eti huyu ankufa yeye aje, mimi namfungia nani? Unamfungia mjomba wangu, wamfungia kwa hataki kufunga, itamsaidia nini wewe kumfungia? Si mnielewa nazungumza nini? Haimsaidii kitu. Hata ukamfungia huyo haimsaidii kitu. Kwa hivyo kama vile sema pia mwenye kuacha bila ya udhuru, kama vile huwezi kumlipia, akiwacha kwa udhuru wamlipia kwa kumlishia maskini. Ibn Qayyim asema wa kana huwa al-ma'mura biha ibtila'an wa imtihanan duna al-wali, aliyekuwa ameamrishwa ile ibada alikuwa nani? Ni wewe, ni yeye. Kila mmoja alikuwa ameamrishwa. Allah amemuonja na mtihani wa kumwamrisha kufunga, kutoa zaka, kuhiji. Kila mmoja alikuwa ameamrishwa kivyake. Fala tanfa'u tawbatu ahadin an ahad, haimfaidishi mtu yoyote kutubu kwa niaba ya mwingine. Yule bwana na madhambi mengi, bwana mimi natubu kwa niaba yake, ni mpaka yeye mwenyewe atubie. Wala islamuhu anhu, pia huwezi kuslimu kwa niaba yake. Wala adau salati anhu, wala kutekeleza swala pia kwa niaba yake huwezi. Ala fikra, kuna jamaa anitajia jambo, kuna mtu amefariki, alikuwa haswali swala yoyote, mpaka anauliza mara kumi kumi, hata Ijumaa pia, hata Ijumaa pia swali, hata Idi pia. Kuna wengine swali zote, lakini Idi aona ndo nitaulizwa na swali wapi, kisha pia Idi haswali swala yoyote. Yani mpaka kuna watu kutoka nimjue sijamuona akiswali mtu.
Kafa. Sasa jamaa zake akasema sisi tumuosha, tumvika sanda, tumleta msikitini kumswalia. Jamaa msikitini tunasema sisi hapa tumkubali, tutamfukuza. Kuna watu wapenda kutafuta fitna. Wewe wajua mtu wako alikuwa haswali, si umtafutie nafasi pale manyimbo, pale manyimbo pale mbele pale, pale kwenye msalaba pale, muombe nafasi pale kamzike. Huyu alikuwa haswali hata swala moja, si Juma wala zungumza wewe, hata kwenye nikaa pia haji kuswali. Kuna msikiti pale haji. Mimi nauliza mpaka mwisho, ninauliza kwenye nikaa pia, naambiwa hata haji, hata kwenye nikaa pia haji kuswali. Umwalika nikaa pia msikitini haji, ana vita una swala, hankufa. Tu utakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Hata swala moja, swala moja. Sasa wale watu wake tutamleta na wengine hatumkubali, ili kutokea nini msikitini? Kifujo, watu waanze kuvutana, sio? Bwana, haina haja kuleta fujo mitaani nini. Msikiti wa mwekeni maiti na sote tutoka twenda zetu. Twenda zetu. Hakuingia msikitini alipokuwa hai, mtakumleta sasa vile ankufa hajijui. Angelikuwa azungumza angeambia regesheni maskani. Manake hakutaka kuswali siku zote. Aslan huyu alikuwa asiingie msikitini, iwe ni funzo kwa wengine wanaoacha swala. Lakini sasa kuna watu nakwambieni wataka kuleta balbala kwenye msikiti na fujo na fitna. Kwa kitu kama hiki, kama huwezi kuzuia wewe kama imamu unapa mtaani watu wataleta fujo hapa, basi waweza kuambia jamani, huyu anayeletwa haswali. Tuanzeni mmoja mmoja, watu wakimaliza hao wawaachia ndugu zake tuansimame. Sasa itakuwaje? Siku nyingine mtaswali, hakuna mtu mwingine atafanya mchezo. Ingawa tuambieni kama hapa kwetu sisi tuna nguvu, si msikiti wetu huu hapa. Hapa tutamtupa mzoga wako hapa. Hatukatuletea mtu tumjui, tuambie huyu haswali, wallahi tutamtupa mzoga wako hapa. Kwingine fanyeni hivyo, si hapa hapa hapa. Na tuko sisi ni hai, alhamdulillah, nasallallahu yuthabbitana wa iyyakum ala ma nahnu alayhi min alkhair. Ikiwa waleta mzoga wako haujaswali hata siku moja hapa, tumfukuze ile mbaya, yani dunia nzima itajua. Naona siku itatiwa. Unajua watu siku hizi wangeti na mavideo wakome. Siku hiyo ndio mara kwanza mtaona kwenye video kelele hapa, haswaliwi mtu hapa ambaye aswali biidhnillah. Wewe swali wewe tena, alafu waambiwe bwana swali, alafu kitu kibaya kitu gani? Anapokaa nje ya msikiti bado hamjaelewa. Sikwambii kukaa nyumbani kwake, mbali na hiyo maskani. Allahu akbar, hayya ala salah, hayya ala alfalah. Wenzake waenda msikitini, wewe bakia pale pale, angoja tu awaone wenzake wale pale. Yani akifanya hivyo waona wale waingia msikitini watu na iwakaa pale pale. Sasa na kuna wengine hula marungi haswa, wallahi tena na hapa msituona watu kule Masjid Umar kule tukienda Zamaria kule, kuna watu wala marungi nje msikitini pale, ukikona tu hivi jamaa la marungi kuadhiniwa, watu waenda kuswali warudi, yeye wala marungi, kisha watu mswalie sisi, tumswalie. Yeye mwenyewe hakutaka kuswali tangu na mwanzo, tumswalia nini mtu kama huyo? Ila salatul mayyit. Sasa atokee na mtu mwenda wazimu, sasa mimi nitaswali kwa niaba yake. Ya akili yako nzima, sheria haijaamrisha kitu cha kipuzi. Hiyo ni upuzi huo. Sheria haiamrishi mambo kama haya ya kisafihi. Sheria ni kitu kiko serious sana, huwezi kufanya mchezo na ibada. Wallahi, kuna mmoja nakumbuka muda nyuma, mpaka ilifikia mke wake kutoka nyumbani kwa sababu mume haswali. Jamaa akaniambia zungumza na bwana, mke wake ametoka nyumbani kwa sababu yeye haswali. Nikamwambia mfanya sawa sawa huyo mke, lakini wacha nizungumze naye. Wewe bwana, vipi wewe uswali? Mpaka mke wako ametoka nyumbani kwa sababu uswali? Shekhi, hili halitakani lifikie huko, kwani wewe hujui kama ni jukumu lako kuswali? Wallahi amenijibu hivi hivi, hakuna mtu aweza kunilazimisha mimi kuswali. Kama hata kurudi arudi, kama hataki potelea mbali bwana, na kikibri kabisa. Haya, kapita muda, ikaja corona. Corona ilifika watu, kaambiwa bwana yule fulani bwana ajua alifariki. Kenda pale, nani amfariki? Nilikuwa niko karibu pale. Washafariki.
Huyo nikapita zangu, huyo ngoja oshwe, pumbavu. Wewe hukuswali na tukujua hukuswali hata swala moja, kutoka tukujue hata Ijumaa pia mtu aswali. Sasa hata ushona wewe mtajipanga, mtajipanga ile mzoga mtakapolitupa litupeni. Lakini ati mungoje hii mujamala mujamala, kujipendekeza pendekeza kwa watu, wache watu watuite wajeuri. Unatosikia hiya hikma gani? Ashakufa baba, hatumia hikma zako, rudi kuswali. Kuna watu wajua jifanya na hikma nyingi. Hikma hapa ni usimswalie yule mtu mpaka watu wafunze adabu. Siku nyingine mwingine akiwa atawacha swala, nitaaibika hivi mimi nikifa, watakuja kuswali. Kwa mtu ambaye aswali bwana, watu wasimswalie. Sikwambii kuswali kwa niaba yake. Sasa kama anavyosema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, hakuna mtu aswali kwa niaba ya mtu mwingine. Nakwambia kumswalia, amekufa, alikuwa haswali. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara. Haya maneno ya Mtume wa sallam, anayewacha swala amekufuru. Faqad kafara, kafara. Hiyo tafsiri unavyotaka, waita nini wewe? Kafara nini? Ansilimu. Huyu ashakufuru, kawacha swala. Na nyinyi familia za hao watu hawa msihadai Waislamu bwana. Kamtukua mkambele, tutamswalia msikiti sijui fulani hajulikani kule, mkawahadaa maskini Waislamu wakamswalia. Na mkijua nyinyi watu wa mtaani kwa wapelekwa msikiti mwingine, mwambie mamwe, huyo jamaa haswali huyo, alikuwa haswali huyo, msimswalie. Tupilia mbali zoga hilo. Tena tuwaambia kabisa wale jamaa wanaosimamia pale manyimbo, wekeni nafasi kama hizo. Huyu ataadhibiwa kaburini, ataudhi Waislamu ukimpeleka kikoani. Watu pengine wengine kwenye starehe zao kule, nini fujo, pigwa marungu kweli kweli, mwacha kapigwa marungu na wenzake kule. Kuna wengine wajisalaba pale juu na yeye jirani yao pale, tena yeye nafikiri kule ndo atapigwa kisawasawa huko, taki hata mzoga wake kuuona hapo. Wallahi subhanallah, akhi, nazungumzia masala mimi nimekumbuka ile suala. Yani watu wafanye mchezo na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu uswali, ufikirie utakufa siku moja. Kwani huyu alidhania leo atakufa, jana ama kesho? Hakuna mtu yajua atakufa lini. Kwa nini wacheza na jambo muhimu sana kama swala? Sala. No. Wajua jawabu la kwanza la watu wa motoni watakapoulizwa ma salakakum fi saqar, jawabu la kwanza nini? Qalu lam nakum minal musallin. Watu wa motoni jawabu la kwanza. Sasa wewe wajitoa vipi katika hao ikiwa wewe uswali? Hili jawabu ndio unalo wewe, lam nakum minal musallin, sisi tulikuwa hatuswali ndio tukaingia motoni humo. Kwa hiyo watu kama hawa msiwalete bwana, mkafanya ghushu Waislamu wakawaswalia tena, Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu Allahumma ighfir lahu warhamhu, hadha la yahtaji ila tarahum wala. Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, juzi nimesikia clip aulizwa na mwanamke asema babangu alikuwa haswali. Alikuwa haswali, naweza kumtolea sadaka, naweza. Sheikh Al-Fawzan auliza mara kumi kumi, wewe babako alikuwa haswali kabisa ama kuna swala zingine? Asema la, la, haswali kabisa, haswali kabisa, hata Ijumaa angalau siku nyingine kuna harusi harusi hivi, haswali, haswali huyo jamaa haswali. Sheikh Al-Fawzan akamwambia la yajuzu tarahum alayhi, kuna mujamala, hata kama mbabako haifai kumwombea rahma wala maghfira, huyu amekufa kafiri, si Muislamu, bila mujamala. Na mimi nampenda sana Sheikh Al-Fawzan kwenye hizo. Sheikh Al-Fawzan akupigii shortcut, Atakupa mbele ya sura yako. Kuna siku jamaa ameandika pale, usipouliza ili swali kwa shekhe, sijui nitakulani, sijui nitakufanya nini, nitakufanya nini. Sasa ule muulizaji maswali ile kwa Sheikh Al-Fawzan asema, huyu jamaa ameandika swali lake hapa chini, lakini hapa juu amenitisha. Asema usipolisoma ili swali langu kwa shekhe, mimi nitafanya hivi, sijui nitakulani, nitafanya nini. Akamwambia usilisome, sio tupa. Tupa, tupa nambari, hata sitakulisikia ile swali lake. Hataki upuzi. Sasa huyu huku kwetu tambua mjeuri, mjeuri, mjeuri gani? Na wewe huna adabu vipi utamwapiza yule mtu umsomea shekhe maswali na madhambi gani eti kwa sababu swali lako alikusomwa? Man ant?
Sema weka kando ile swali lake, hata usilisome, weka kando, mwache na laana zake akae nazo mwenyewe. Allah yahfadhu. Almuhim, nimetoka kidogo nje ya maudhu kwa sababu hii jambo wallahi laudhi kweli roho, lakini nitafanyaje? Kuna baadhi ya ndugu zetu Allah yahdina wa iyahum, Allah yahdina wa iyahum, lakini wafanya makosa. Suala la kumlipia yule aliyewacha masiku katika mwezi wa Ramadhani ni kuwa kauli yenye nguvu kulingana na maelezo tuliyosoma hapa ni kuwa atalishiwa maskini katika kila siku moja aliyewacha yule maiti. Hatufungi badala yake. Tumeelewana? Kama vile hatuwezi kuswali badala yake, hatufungi badala yake. Tutamlipia kila siku moja maskini mmoja tutamlishia. Ukishafanya hivyo utakuwa umetekeleza lile lilokuwa la wajibu juu yako. Tumeelewana? Ila somo ya nadhiri, somo ya nadhiri mfano wake ni kama deni. Kwa somo ya nadhiri utamfungia yule maiti yako, haina shida, kwa sababu manzila ya nadhir ni kama mfano wa ad-dain. Kwa hivyo kama vile deni wamlipia, na somo ya nadhiri pia utamlipia. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.